Subscribe.
Yep. Kwa nini Afrika? Kwa nini Sudan? Yep, marafiki, kama umeweza kupitapita kwenye mitandao siku mbili hizi tatu, hasa mwezi huu wa nne, ni kwamba utakuwa umeshuhudia vita kubwa inayoendelea katika nchi ya Sudan. Kwa nini Sudan? Nchi nyingi za Afrika zimekuwa na migogoro ya mara kwa mara na imeshindikana sana kusuluhishwa, na nchi mojawapo ni Sudan. Labda tujifunze leo kidogo kuhusiana na nchi hii ya Sudan. Ni kwa nini Sudan? Na ukikumbuka nchi hii ilikuwa ni nchi moja na ni nchi ambayo imekuja kugawanyika na ikawa ni nchi mbili. Kwa sasa tuna nchi ya Sudan na tuna nchi ya Sudan Kusini. Labda tuende kujifunza ni kwa nini nchi hizi ziliweza kugawanyika. Tuanzie hapo. Ni kwa nini nchi hizi mbili ziliweza kugawanyika? Yep, kuna sababu nyingi zilizosababisha nchi hizi mbili kuachana, kila nchi kujitegemea. Na sababu ya kwanza tunaweza kwenda kujifunza ni kwamba ni kutokana na athari za ukoloni. Ukiangalia nchi ya Sudani kama Sudani ilitawaliwa sana na Waarabu. So watu wake wengi wa nchi hiyo ya Sudani ni Waarabu. Na upande wa chini ambayo ni nchi ya Sudani Kusini ilitawaliwa na Waingereza. Sasa wengi waliozaliwa katika nchi hiyo ya Sudani Kusini walijikuta wengi wao ni Wakristo. Sasa kumbuka, nchi ni moja, haitoweza kupatana hasa kwenye masuala ya nani aongoze nchi. Je, ni anayetoka katika dini ya Uislamu au anayetoka katika dini ya Ukristo? Hivyo sababu ya dini ikawa ni sababu mojawapo ya nchi hii mbili kutengana. Sababu ya pili ni sababu ya ukabila au makabila yaliyomo katika nchi hizi mbili. Ukiangalia upande wa Sudani kama Sudani, kuna kabila ambalo lina nguvu kubwa sana, na upande wa Sudani wa Kusini pia kulikuwa na kabila ambalo lina nguvu kubwa sana. Sasa je, ni nani aongoze nchi? Kwa haraka, hizo ndizo sababu mbili zilizopelekea nchi hizi mbili kutengana. Sasa tujielekeze katika nchi ya Sudan. Ni kwa nini nchi ya Sudani imekuwa ni nchi ya mgogoro, ni nchi ya vita ya wenyewe kwa wenyewe kutokea kuumbwa kwake nchi hii? Na hapa tutaenda kujifunza upatikanaji, yani nchi hii inapatikana wapi, na pia tutaenda kujifunza kutokea mwaka 1989 hasa kwenye masuala ya uongozi. Nchi ya Sudani ni nchi inayopatikana ukanda wa kaskazini mashariki mwa bara la Afrika. Nchi hii upande wake wa kusini magharibi imepakana na nchi ya Jamhuri ya Kati, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Upande wake wa kaskazini magharibi imepakana na nchi ya Libya, na upande wake wa kusini imepakana na nchi ya Sudan Kusini ambayo ilikuwa ni nchi moja ndipo zilipotengana. Na nchi hii ya Sudani inakadiriwa kuwa na watu wapatao milioni 45, na mji mkuu wa nchi hii ya Sudan inaitwa Khartoum. Na tukienda kujifunza uongozi wao, uongozi wa serikali kuu pamoja na serikali zingine kuanzia mwaka 1989, tutaanzia hapo kwenda kujifunza. Mwaka 1989, mwezi ule wa sita tarehe 30 alikuwepo mwamba anayetambulika kama Kanal Omar al-Bashir. Huyu mwamba aliweza kupindua serikali iliyokuwepo madarakani enzi hizo, na yeye akajitangaza kuwa kiongozi wa nchi ya Sudan, na ndipo alipoanza kuitawala nchi hiyo ya Sudan kutokea mwaka huo 1989. Na katika uongozi wake Omar al-Bashir, cha kwanza aliweza kuvibana vyama vya siasa visiweze kufanya shughuli zao. Aliweza kupambana na waandishi wa habari ambao walikuwa wakiweza kuonyesha hali isiyo sawa katika nchi hiyo ya Sudan. Omar al-Bashir aliweza kupiga vita vyama vyote vya siasa kufanya shughuli zao, hivyo nchi ikawa inakontroliwa na kiongozi mmoja na serikali iliyokuwepo ambayo ilikuwepo ni serikali yake. Na tukikumbuka kwamba mwaka 1996 ilifanyika uchaguzi mkuu katika nchi ya Sudan, na kutokana na uongozi wake uliokuwa wa kidikteta, chama ambacho kilikuwa kinaenda kwenye kushindanishwa kwenye masuala ya kisiasa, kwenye masuala ya uchaguzi kwa mwaka huu 1996 kilikuwa ni chama kimoja kinajulikana kama National Congress Party NSP, ambacho chama hicho kilikuwa kinaongozwa na huyo huyo Kanal Omar al-Bashir, na ndicho chama kilichoenda kwenye masuala ya uchaguzi tu. Kulikuwepo na hakuna vyama vingine kutokana na hali iliyokuwepo ya uongozi katika nchi hiyo, na aliyekuwepo anagombania kupitia tiketi ya chama hicho alikuwepo ndiye yeye Kanal Omar al-Bashir. Na ukikumbuka miaka ile ya 1990 hapo alikuwepo spika wa bunge wa nchi hiyo ya Sudani aliyetambulika kwa jina la Hassan al-Turabi. Na huyu Hassan al-Turabi alikuwepo ni mwanasiasa mkongwe katika nchi hiyo ya Sudan, ila pia alizidi kumpigia debe bwana Kanal Omar al-Bashir katika uongozi wake. Na katika miaka hiyo aliweza kwenda kukutana na viongozi wengi wa Kiislamu kwa sababu nchi hiyo ya Sudani ina watu wengi ambao ni Waislamu. So aliweza kwenda kukutana na viongozi wengi wa Kiislamu, na bwana Hassan al-Turabi aliweza kuwashawishi kwamba bwana wamwalike Osama bin Laden katika nchi yao ya Sudan. Nadhani hapo ndipo ilipokuwa mgogoro kati ya nchi za Magharibi, hasa nchi ya Marekani. Iliingia mgogoro sana na nchi ya Sudani, ikishutumu nchi ya Sudani kwamba inasapoti masuala ya ugaidi. Na baada ya Kanal Omar al-Bashir kuweza kushinda uchaguzi, masuala yake ya uonevu kwenye vyama vya siasa, waandishi wa habari na watu wote waliokuwa wanamkosoa yaliendelea, hayakuachwa, na maisha yalizidi kwenda hivyo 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 hivyo, nchi nyingi zikiendelea kuishtumu nchi ya Sudani, hasa kiongozi wao Kanal Omar al-Bashir kuhusiana na masuala ya unyanyasaji, masuala ya uzibwaji wa midomo, hasa magazeti, vyombo vya habari na vyama vya upinzani. Na maisha yalivyoendelea, unaambiwa mwaka 2000 uchaguzi mkuu pia ulifanyika, ila hapa spika wa bunge alikosea, alijaribu kutesti zali, sijui alikuwa anahitaji kupata uongozi wa juu au alikuwa anahitaji kumpindua Kanal Omar al-Bashir, na alianza kuhoji nguvu ya rais, haki, wajibu na mipaka ya rais. Na Kanal Omar al-Bashir alipelekewa paka wanasema order of dissolution. Lakini unaambiwa Mheshimiwa Kanal Omar al-Bashir alikataa kushuka chini na wakaenda kwenye uchaguzi, na kama ilivyo ada kwenye uongozi wowote wa kidikteta ni lazima ushinde tu. Kwa hiyo mwamba Kanal Omar al-Bashir aliweza kushinda na aliamua kumfundisha adabu aliyekuwa spika wa bunge hilo kwa jina anatambulikana kama Hassan al-Turabi. So Hassan al-Turabi mwaka huo huo baada ya uchaguzi kuisha alitupwa gerezani. Vyama vya siasa vikasema malipo ni hapa hapa duniani. Ukiwa unacheka unafurahi, wenzako wanafanyiwa kitu kibaya, wewe unafurahi. Leo hii unajifanya kumkosoa bosi wako ambaye mnafanya naye maovu. Ameamua kufundisha kwamba tuendelee na mstari huu kwa sababu wewe unapinga, acha uelekee upande huu mwingine. So aliyekuwa spika wa bunge la nchi hiyo enzi hizo anayetambulika kwa Hassan al-Turabi aliweza kufungwa mwaka huo huo baada ya uchaguzi kuisha. Na unaambiwa malipo ni hapa hapa duniani. Ukiua kwa upanga nawe utauliwa kwa upanga. Tuende kuangalia je, huyu Kanal Omar al-Bashir ilikuwaje? Unaambiwa ameiongoza nchi ya Sudani zaidi ya miaka 30.
Unaambiwa na yeye ilipofika mwaka 2019 mwezi wa 4, na yeye alipinduliwa kijeshi kwanza, na aliyempindua alikuwa ni makamu wa rais aliyejulikana kwa jina la Ahmed Awad Ibn Haf. Unaambiwa bwana Ahmed Awad alifanya mapinduzi ya kijeshi kumpindua mheshimiwa rais wa enzi hizo aliyetambulika kwa jina la Kanal Omar al-Bashir, na alivyompindua mwamba huyu makamu wa rais alikaa siku moja tu kwenye madaraka na alikabidhisha madaraka kwa kiongozi wa kijeshi aliyetambulika kwa jina la Abdel Fattah al-Burhan. Abdel Fattah al-Burhan. Na ilipofika mwezi wa 8 tarehe 4 2019, mwamba huyu mwanajeshi huyu kiongozi wa jeshi aliweza kusema sasa uongozi wa kiserikali uende kwa wananchi, masuala yote ya kiserikali yaende kwa wananchi. Hivyo akaweza kusema kwamba sasa nchi iweze kujiandaa kwenye uchaguzi kuelekea kumtafuta kiongozi wa nchi yao, ila mpaka sasa naye pia ndiyo kiongozi wa nchi hiyo ya Sudan. Nadhani hapa tumeenda kujifunza kidogo kwamba nchi imetoka kwenye migogoro za huko nyuma, na ilipofika mwaka 1989 alishika Kanal Omar al-Bashir akafanya yake, akaja akapinduliwa sasa 2019 na makamu wake wa rais, na makamu wa rais alikaa siku moja tu kwenye uongozi, naye akabidhisha uongozi kwa kiongozi wa jeshi la nchi ya Sudan. Je, leo hii ni kwa nini kuna vita Sudan? Leo hii ni kwa nini kuna vita Sudan? Tuanzie hapo. Kwa sasa aliyepo madarakani anaitwa Abdel Fattah al-Burhan. Tuende kujiuliza ni kwa nini sasa kuna vita leo hii Sudan. Yes, na ukikumbuka kwamba uongozi wa Kanal Omar al-Bashir aliweza kutengeneza kikosi maalum cha kijeshi ambacho kilitambulika kama Janjaweed ambacho kiliweza kumsaidia katika shughuli zake za uongozi. Sasa mwaka huu 2023 mwezi wa 4, katika uongozi uliopo madarakani unaotambulika kama uongozi wa Abdel Fattah al-Burhan, kiongozi huyu ukikumbuka kwamba alikabidhiwa madaraka na makamu wa rais enzi zile aliyekuwa ni makamu wa rais wa Kanal Omar al-Bashir. So kiongozi huyu kwa sasa aliweza kumteua na kuwa msaidizi wake akawa ni kiongozi wa kikundi kile cha kijeshi kilichotengenezwa na Kanal Omar al-Bashir, na kiongozi huyu anajulikana kama Mohamed Hamdan Dagalo, au watu wengi wanapenda kumuita Mohamed au Hemed. So Abdel Fattah al-Burhan aliweza kumteua huyu bwana Mohamed Hamdan almaarufu kama Hemedti kuwa msaidizi wake, na ilipofika mwaka huu 2023 mwezi huu wa 4 waliweza kukaa na bwana huyu Abdel Fattah al-Burhan aliweza kumwambia kwamba sasa ni muda wa kuachia uongozi, tupeleke uongozi huu kwa wananchi, tupeleke uongozi huu wa kidemokrasia kwa wananchi. Na hiyo ndiyo sababu ambayo inasababisha sasa hivi Sudan kuwe na mgogoro mkubwa. It means kwamba hapa katikati kuna mgogoro, either kunaonekana kati ya pande hizi mbili kuna mmoja hataki uongozi huu urudi kwa wananchi. Inawezekana wanakula sana keki ya taifa. Kwa hiyo kuna ambaye hataki uongozi huu urudi kwa wananchi, na ndio inapelekea vita hii kuendelea katika nchi ya Sudan. Na ilipofika tarehe 15 mwezi huu wa 4, unaambiwa vita kubwa ilianza katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, na majeshi ya RSF. RSF ni jeshi ambalo linaongozwa na Mohamed Hamdan ambaye ni Hemedti. Jeshi hili linajulikana kama Heavy Armed Paramilitary. Hao majamaa bwana wana ndege, wana tanks za kivita, so wanapigana sana na jeshi la kitaifa ambalo lipo chini ya rais wa nchi hiyo ya Sudan. So ni mgogoro mkubwa unaoendelea katika nchi hiyo ya Sudan, na imepelekea mataifa mengi kuwepo Kenya, Tanzania, Marekani, Japani, Ufaransa na nchi nyingi sana kuenda kuwachukua watu wao katika nchi hiyo ya Sudan. Sudan, Sudan, Sudan. Changamoto kubwa inayoikumba nchi zetu za Kiafrika inaonekana ni swala la uongozi. Uongozi umekuwa ni swala nyeti sana katika masuala ya amani katika nchi zetu za Afrika. Leo hii Sudani ni nchi ambayo inaendeleza migogoro ya mara kwa mara katika ukanda huu wa Afrika. Tuiombee Sudan. So guys, hapo ndipo nitapoishia kwa leo. Please kumbuka, kama wewe ni mgeni, kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Endelea kunisupport. Sasa hivi tunakimbizana kupata subscribe 100. Please, kama huja subscribe, make sure una subscribe. Tuendelee kupata elimu, tuendelee kupata story mbalimbali kuhusiana na mambo yanayoendelea. Please guys, thank you for listening. Goodbye. Bye.
Subscribe. Subscribe. Help me to reach 100 subscribers.